Naam. Moja kwa moja basi kwenye sehemu ya pita pita za kwangu, na asubuhi ya leo niruhusu nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie katika eneo la Ganze kule Mwahera kule Ganze, ambapo mama mmoja ametengwa na wakazi wa kijiji hiki walipogundua kwamba alikuwa akifuga nyuki ndani ya nyumba yake. Duru zasema kwamba mambo haya yalibainika jirani mmoja alipong'atwa na nyuki akiwa katika boma la mama huyo. Haikubainika jamaa alichokuwa akifanya kwa mama huyo usiku aliposhambuliwa na wadudu hao wakali hadi akapiga nduru. Kwa hivyo mama huyo anaishi na nyuki kama security ama nyuki kama mazinga umbe uchawi ama sielewi, lakini basi unaishije na nyuki kwa nyumba zako, kwa nyumba yako? Si kwamba umeweka mzinga nje. Unajua kuna vile ambavyo unaweza weka kwa compound, unaweka mzinga pale nje. Hapana, ndani ya nyumba. Okay, hata akiwa wewe utakaa na mama kama jirani. Na vile vile wanasema kwamba mama huyu alikiri kwamba amefuga nyuki hao ndani ya nyumba yake na wao ni walinzi wa boma lake kutokana na watu wabaya. Haya, acha tuachie pale. Wako kwa nyumba na ni walinzi. Haya, hey. Semi kitu. Kule Ganze yalifanyika. Nikatoka kule basi nikavuka milima mabonde, nikaenda mpaka eneo la kule Mumias kule Matungu. Matungu kule Mumias, yasemekana kwamba wenyeji wa eneo hili walikuwa na wakati mgumu kuwatenganisha wanawake waliokuwa wakichapana makonde. Ushaipatana kina dada wengine hata wanagongana, yani wanapigana wakipiga nduru. Kisa na maana, inadaiwa vipusa hao wawili walianza kupigana baada ya mmoja wao kumvamia mwenzake nyumbani kwake akidai kwamba ni mpango wa kando wa mmewe. Kwa hivyo akasema, we hutaniharibia ndoa, na tafadhali kile mtu apandacho ndicho atakachovuna. Kwa hivyo ukienda uharibu ndoa yenyewe na siku moja unafikia nawe kuolewa ama kuoa, haya utavuna tu. Kwa hivyo please, panda mbegu njema ama tenda matendo mema. Haya, nikitoka kule nikaenda paka eneo la Longisa kule Kembu Longisa, ambapo basi kidosho mmoja hapa alimtaka mumewe atafute angalau kimada wa mbali. Yaani ni huyu ni mzee ambaye amekuwa si mwaminifu. Mama huyu amejitahidi, anataka kutunza ndoa yake, lakini mzee naye ni mtu tu, mara majirani ndio huyo mpango wa kana kadhalika. Kwa hiyo mama akafika mahali akajaribu kuzuia, akafika mahali akaona inaniaibisha pia, akamwambia mzee, kama lazima basi utafute mtu, si utafute mbali. Ukiona mama amefika pale, hai, amechoka. Yaani mpaka anamruhusu, anamwambia ni sawa, lakini tafuta mbali, si hapa karibu. Akifikia pale, haya, nawe pia una akili mzuri tu, unataka kutafuta mbali, si ukuwe mwaminifu kwa ndoa yako. Ha, wanaume, wanadada, wacheni hiyo tabia. Anyway, nikatoka kule basi nikaenda eneo la Ngoliba, eneo la Kiambu, Ngoliba Kiambu, ambapo basi kizaza kilizuka katika kanisa moja mtaani hapa, pasta alipomzomea mwanadada mmoja kwa kuombewa na pasta mwingine. Inasemekana pasta alipogundua demu alikuwa anapuuza na kwenda kwa pasta mwingine, aliudhika na kumfokea. Yani, does it mean ukishiriki kanisa moja ni makosa kuombewa na pasta mwingine ama kutembelea pasta mwingine na kadhalika? Is it wrong? Is it a sin? Kwa hiyo mpaka pasta anamfokea mbele ya kanisa? Haya, labda una ujumbe pale, sijui wasemaje wewe. Haya, na kumalizia basi, yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja eneo la Tharaka-Nithi. Nifika Tharaka-Nithi inajulikana kama Marimanti, Marimanti kule Tharaka-Nithi, ambapo basi jamaa mmoja wa hapa alilazimika kusitisha uhusiano na kidosho mmoja aliyekuwa mpenzi wake baada ya wakwe watarajiwa kumuitisha shilingi milioni 1 ili wawape baraka za kufanya harusi. Yani milioni 1? Duru zasema kuwa wazazi wa kidosho huyo walitaka kukabidhiwa hela hizo wakati binti huyo yao alikuwa, walisema kwamba binti yao ni mrembo sana, na msimamo huo ulimkasirisha jamaa, alikomesha mawasiliano na kidosho huyo kabisa. Unataka kuwa msichana, umepata binti mzuri, mchumba wako, mnapanga kuoana, alafu mkipanga hivyo ndio huyo basi wazazi wanasema kwa sababu msichana wetu ni mrembo sana, kwa hivyo nalipia urembo, na urembo ni maua bana, utaisha tu. Wanasema ni mrembo sana, mahari ni shilingi milioni 1, kwa hivyo lipe ndio tukupe binti yetu. Really? Really? Mwanaume akaangalia akasema, oh, hii ni biashara. Akasema kaeni naye. Akaacha kupiga simu. Milioni sina, kaeni huko. Akiwa ni wewe utadu. Anyway, akiwa ni wewe huyu binti utafanya, maana wasiliana na binti huyo kabisa ama huyo msichana, na yeye mwenyewe kimeumana. Akiwa ni wewe utadu. Anyway, ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo, nami hapa VMM ukipenda Victor Mandala. Tuzidi kusemezana kwa pamoja.